Nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Naomba kanisa tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, taifa la Mungu. Tupo kutafakari ujumbe wa neno la Mungu ambalo ni chakula cha maisha yetu ya kiroho. Amen. Wazo tulilopewa siku hii ya leo ni kuyashika maungamo yetu, kuyashika sana. Yaani pale ameweka sana maungamo yetu. Lakini pia ni siku ya KKKT, siku ya kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Wewe uliye Mluteri, Bwana Yesu asifiwe. Basi tutafakari kwa pamoja ujumbe huu. Mluteri mwenzangu, mwana KKKT mwenzangu, mwana wa Mungu tuliyepewa maungamo toka utoto wetu hadi hapa tulipo. Tafakari tu maana ya maungamo ni nini? Kwa kifupi tu, maana ya maungamo ni kukubali jambo kwa moyo na kwa kinywa. Maana ya maungamo, yani naposema kwamba ungama, ni kukubali jambo kwa moyo, yani litoke moyoni, lakini pia kinywa. Moyo na kinywa vikiwa na ushirika, basi hayo ni maungamo, yani itakuwa ni ungamo, ni ukiri ambao uko sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema na maungamo ni kazi ya imani, ni kukubali moyoni mwako na kutamka kwa kinywa. Maungamo ni kazi ya imani. Kama huna imani, huwezi ukawa ni mtu wa kuungama. Tulipoanza ibada hapa mwanzoni, tuliungama. Hilo ni ungamo. Kwa wingi ni maungamo, na maungamo yapo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kama una kumbukumbu uliposoma kipaimara, ulipobarikiwa, uliungama. Uliungama ungamo gani? Ni pale namkataa shetani. Sio kasema ni ile ukiri wa imani. Sawa, ukiri wa imani ni ungamo, lakini pia kiapo cha kwanza ulichokifanya wewe kama askari unayeingia vitani ni kuungama, mimi namkataa shetani. Kwa hiyo hayo ni maungamo, na anasema ni kazi ya imani ambayo inatoka moyoni, yani moyo unakubali na kutoka moyoni, lakini pia unasema kwa kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinywa chako na moyo wako vinakubali kuwa na Yesu aliyekuja katika mwili, kwamba alifufuliwa kutoka wafu. Hilo ndilo ungamo letu, na ndivyo tunavyoungama kwenye ungamo, ukiri wa imani, mitume, lakini pia ukiri wa Nikea, tunaposema Yesu Kristo alikufa akashuka. Moyo lakini pia kinywa kinakiri na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukiangalia kwenye kitabu kile cha Rumi ile sura ya 10 aya ile ya 9, Rumi sura ya 10 aya ya 9, neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu aliyemfufua katika wafu, utaokoka. Unapokiri na kumwamini Kristo Basi ndipo unapopata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania mwaka huu tarehe ya mwezi wa 6 mwishoni mwishoni tunakuwa na maadhimisho ya kila mwaka ya kuadhimisha kutimiza mwaka mwingine ambao leo ni mwaka wa 62 tangu Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania limeanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni miaka 62. Ni mwendo mrefu. Yawezekana mwingine umri huo hajaufikia, wengine wameshapitiliza umri huo, lakini ni mwendo wa umri wa mtu, Kanisa la Kiluteri likiwa limesimama. Na katika kusimama katika safari ndefu hiyo ya miaka 62, limepita katika maeneo mbalimbali, limefanya kazi mbalimbali la kueneza Injili katika vyama vya misioni, lakini pia kuleta mambo ya kijamii kama mahospitali, kama mashule na mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hilo hilo limepita pia kwenye msukosuko mwingi. Ndio maana ukisikia au ukiona dayosisi ambazo kwa ufahamu wako kwamba kuna dayosisi nyingine zilianzishwa, wengine walimwaga damu, nyie mnafahamu, au hata kama hawakumwaga damu waliumizana wakatoana majeraha, mnafahamu. Kwa hiyo kanisa kama kanisa lilipita pia katika nyakati ambazo ni za mabonde, lakini bado kanisa liliendelea kusimama. Na tukitambua kwamba mwanzo wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri mwasisi alikuwa ni nani? Martin Luther. Na ni wapi hapo? Ni pale ambapo alipoona kanuni ambazo zilizokuwa zinatumika na kanisa la Katoliko, kanisa la popote, maana kanisa lilikuwa ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu Yesu alipokuja duniani amesema nitakuja kulichukua kanisa. Kanisa akijua ni mwili wake, uliye Mluteri, uliye Mkatoliki, uliye Mwangalikana, uliyeko Mpentekoste, sijui uliyeko nani, ni kanisa. Na kanisa lilikuwa ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya Martin Luther kuona kwamba maelekezo ambayo yaliyokuwa yanafanyika na mapapa wale wa zamani kwamba mtu anaweza akapata msamaha wa dhambi kwa kupitia vyeti vya msamaha, basi Martin Luther akasema no. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mwanzo wa kanisa la Kiluteri. Ndio maana anaitwa Martin Luther. Tanzania mwaka huo ambayo sasa ni miaka 62, Tanzania tunajua kwamba mwanzoni kulikuwa na dayosisi 7. Konde, Uzaramo na tunazifahamu hizo dayosisi. Bwana Yesu asifiwe. Na maeneo mbalimbali. Dayosisi zilikuwa ni ngapi? Ni 7 tu. Sasa hivi dayosisi zimekuwa ni nyingi, kanisa limepanuka, limekuwa ni kubwa, limefanya kazi kubwa sana ndani ya kanisa, limeeneza injili nje ya nchi na mahali popote pale. Ni kwa sababu kanisa ni la Mungu. Hata kama linapita kwenye vita, lakini bado mwenye kanisa ambaye ni Kristo, kanisa hata siku moja huwezi ukazuia. Unaweza ukazuia tu kwa vipindi kwamba mtu asiabudu, lakini kimsingi kanisa la Mungu bado linazidi kusimama. Maana kanisa ni mimi, ni moyo. Kanisa ni wewe ambaye mwili wako ni jengo na hekalu la Roho Mtakatifu. Kanisa bado linaendelea kusimama katika kumwadhimisha Kristo ndani ya maisha haya, katika mambo ya kiroho, kimwili, kiakili na mambo mengi ambayo kazi za kanisa zinafanya. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye somo letu tuliopewa siku hii ya leo, somo ambalo linatoka kwenye kitabu hiki cha Nabii Yoshua, ambapo Nabii Yoshua Ndiye mrithi wa Musa. Na kimsingi Mungu ambaye ndiye muumbaji wetu, ambaye baba wa imani Ibrahimu alimuita wakati huo akiwa anaitwa Abraham, akafanya naye agano na kuahidi kumpa taifa kubwa ili apate kubarikiwa na kulikuza jina lake kwa jinsi ambavyo Abraham ambaye baadaye aliitwa Ibrahimu alipotii na kumsikiliza Mungu. Maneno haya ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 12 unaweza ukapata habari hizo. Lakini pia katika habari hizo ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu, alimwambia mapema uzao wako utakuwa ni ugeni katika nchi isiyo yake. Ndio maana alimwambia ondoka kwenye nchi yako uende nchi ambayo nitakayokuambia, nitakayokupa, ili upate kufanya nini? Kumiliki, kutawala, lakini pia kuweza kuishi. Kwa hiyo huduma ya kutumika kwa vizazi na vizazi, hasa tukiangalia taifa la Israeli, tuliona kwamba taifa la Israeli limeweza likaingia katika kazi ambayo ni ya kufanya kwa miaka mingi, miaka 400, ambalo ndipo hapo taifa la Israeli ambapo Ibrahimu na uzao wake walipewa kumiliki na kuishi. Ukiangalia Mwanzo ile 12, Mwanzo ile 15, 13 na 14. Lakini baadaye Yakobo mjukuu wa Ibrahimu, maana ni vizazi, Yakobo akiwa ni mjukuu wa Ibrahimu aliteremka kuelekea Misri ambapo mwanaye Yusufu aliuzwa utumwani akawa waziri mkuu. Ile Mwanzo 46. Wakakaa huko miaka 400. Yani mjukuu wa Ibrahimu Yakobo wakakaa Misri miaka hiyo 430, ile Kutoka 12:40. Hivyo hivyo ni mpango wa Mungu kwamba Mungu alimwandaa Musa kwa ajili ya kazi na kuwatoa wana wa Israeli toka utumwani. Ndipo hapo sasa tunaanza na habari ambayo inayosema ikawa baada ya kufa kwa Musa. Lakini tunatambua kwamba Musa ndiye aliyepewa jukumu la kutoa taifa la Israeli kutoka utumwani. Huyo ni Musa ambaye kazi hiyo au kuishi utumwani kwa ajili ya kuwatoa taifa la Israeli, walikaa utumwani miaka 40. Yaani Musa aliandaliwa kwa kipindi hicho miaka 40, lakini pia akaishi kwenye nyumba ya kifalme kwa muda wa miaka 40 akipata mafunzo mbalimbali. Maana mtoto Musa tunatambua kwamba baada ya mamake kumzaa alimweka kwenye kisafina akaenda akamweka kando ya mto. Tunaosoma Biblia na Sunday School tumefundishwa. Ndipo alipopita binti Farao akachukua katoto, wakati anaenda kuoga akasikia katoto kanalia, kaenda kakabeba akapeleka nyumbani, kakaenda kakalelewa katika nyumba ya mfalme Farao. Kwa hiyo Musa akawa ndani ya ufalme akilelewa miaka pia 40. Baadaye ndipo Musa sasa alipopelekwa jangwani miaka 40. Musa akiliongoza taifa la Israeli. Kwa hiyo unaangalia miaka 40 akiwa analelewa kwenye nyumba ya Farao, lakini pia miaka 40 akiwa yuko jangwani na taifa la Israeli, kwa sababu ilikuwa pia ni ahadi ya Mungu. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Hesabu ile 27:12 mpaka 14, Musa akafa. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Pamoja na sifa zote hizo, alikuwa ni kiongozi maarufu huyo Musa, rafiki wa Mungu, nabii wa pekee ambaye alikuwa ni mtumishi mwaminifu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Waibrania ile sura ya 3 mstari wa 5 na ule wa 6. Sasa tunaanza kwamba Musa akafa. Baada ya Musa, Yoshua akashika kijiti. Yoshua akashika kijiti cha Musa akiliongoza taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya Musa kufa ndipo sasa likatolewa tangazo na Mungu akiongea.